Leo hii tunaenda kupata ufunuo mzuri kuhusu jambo fulani ambalo kwa hakika hilo jambo kulingana na maandiko ni jambo ambalo limehuzunisha moyo wa Mungu, na sio hapa Kikambala, dunia nzima. Ama naweza sema hivi, ni jambo ambalo limehuzunisha mwili wa Kristo kwa Wakristo wote. Na hili jambo ni ufunuo ambao Mungu leo hii amenituma leo hii niwape ufunuo ili sote tuanze kufurahisha moyo wa Mungu. Na hili jambo ni gani ambalo kwa muda mrefu sana katika makanisani yamehuzunisha moyo wa Mungu? Hili jambo ni kuhusu matoleo. Bwana Yesu asifiwe. So leo hii Mungu anaenda kutupa ufunuo mzuri kuhusu matoleo, na kazi ya ufunuo, mtoto wa Mungu, ni kukupa mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ufunuo ni kukupa mwangaza, na kazi ya mwangaza ni kuonesha njia ili usipotee. Paulo alisema kitabu cha Wakorintho, kitabu cha kwanza cha Wakorintho 15:18 ya kwamba waliolala katika Kristo ndio wamepotea. So Wakristo wengi wamelala katika matoleo na ndio maana tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. So ninajua mnajua kuhusu matoleo, lakini Peter alisema ijapokuwa mnajua ni vizuri tukumbushane. 2 Peter chapter 1 verses 12 to 13. Naomba tusomewe hiyo kwa jina la Yesu Kristo, ambapo Peter alikuwa akikumbusha washirika ambao Mungu aliwapa kwa ajili ya kuwachunga. Akasema ni kazi yangu mimi kama kuhani kuwakumbusha mambo fulani, ijapokuwa mnayajua. Leo hii najua kila mtu mahali hapa anajua mambo mengi kuhusu matoleo, lakini jinsi Peter aliposema ni vizuri tukumbushane na waliolala tuamshane. Chapter 1 from verse 12 to 13. 2 Peter chapter 1 verse 12 to 13. Kitabu cha pili cha Petero kifungu cha kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Tudhibi. Peter amesema ninajua mnajua, lakini ni vizuri tukumbushane. Na akasema mradi niko kwa katika hili hema nitazidi kuwakumbusha. Hivyo hivyo mradi mimi leo hii niko mahali hapa nitazidi kuwakumbusha ili waliolala waamke. So ujumbe wa Mungu wa leo ni ufunuo kuhusu matoleo ambao umehuzunisha moyo wa Mungu, na pia tutajadili mambo kadha wa kadha katika matoleo ili sote tuwe na ufunuo wa kutosha. Na aina ya kwanza matoleo ambayo sote tunajua ni toleo la fungu la kumi ambalo limeleta mtata katika mwili wa Kristo, na sitaongea mengi kuhusu fungu la kumi, nitaongea tu sababu kwa nini ni vizuri tujihusishe na fungu la kumi. Deuteronomy chapter 8 verses 18. Kumbukumbu la Torati 8:18 ni sababu moja kuu ambayo ni vizuri kila Mkristo ajihusishe na matoleo ya fungu la kumi kwa ajili ya kifungu hicho. Kumbukeni, Mungu ndiye anayekupa uwezo wa kuwa tajiri. Kuna toleo zingine ama ukipenda there are some versions zinasema Mungu ndiye anayekupa nguvu. Jina nguvu na uwezo ni jina moja. Bwana Yesu asifiwe. So mtoto wa Mungu, Mungu ndiye anakupa nguvu ya kupata hizo pesa ambazo umepata. Na akisema nguvu anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya nguvu ambayo Mungu anakupa villains ni nguvu ya hekima. Ukipenda kwa lugha ya Kizungu, the power of wisdom. Bila hekima kuna mambo fulani hapa duniani huwezi fanya. Unahitaji hekima kutosha ili ufanye, ili uvute pesa. So nguvu moja ambayo Mungu alisema kuwa ninawapa ili muwe tajiri ni nguvu ya hekima. Leo hii kuna watu leo hii wanafanya katika makampuni kubwa kubwa, na hizo kampuni hazina robot.
Ni mashini kubwa kubwa, ni mitambo kubwa kubwa. So Mungu amekupa hekima jinsi ya kuoperate hiyo mashini. Mungu amekupa hekima jinsi ya kuoperate hiyo kompyuta. Mungu amekupa hekima jinsi ya kuwa operator. Ni Pwani Oil, ni Mega 1, ni Mega 2, ni Mega 3, ni Mega 5, ni biashara ya mtu, kuna makompyuta hapo, kuna mashini, kuna technology. So usifikirie hekima ambayo unaitumia kuoperate mashini ya Mhindi, mashini ya Mzungu, mashini ya Msomali, mashini ya Mwafrika, mashini ya Mkikuyu, mashini ya Meru ni hekima yako. Hapana, hiyo ni nguvu ya hekima kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu amesema, kwa sababu ninakupa nguvu ya hekima, ni vizuri unikumbuke katika matoleo yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukitoka nyumbani ama kabla wiki ishe, barabarani huwa mnakutana na wendawazimu wengi sana. Hao wendawazimu mbona hawawezi tafuta pesa? Kwa sababu gani? Ile akili ya pesa hawako, na ndio maana wako katika mapipa wakilala njaa, wakiwa rafu. Lakini wewe Mungu amekupa hekima imara ya kuoperate computer, kuoperate mashini, kuendesha gari, kuendesha malori, kuendesha matrela, kuendesha maeskaveta, kutumia mashini ya kila mtu. Hiyo hekima si yako, hiyo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nguvu nyingine ambayo Mungu alisema ni nguvu ya afya. Leo hii harisha asubuhi kama kazini utaenda. Leo hii umwa na tumbo kama kazini utaenda. Leo hii lazima Makadara mwezi mmoja, huo mshahara kama utaupata. Leo hii pata ajali, gonga na pikipiki, vunjika mguu, pelekwa ward, kaa 3 months, tuone kama mshahara utaupata. Hauwezi upata. So Mungu amesema nimewapa nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya hekima, nguvu ya afya njema, nguvu za Mungu. So Mungu anasema ni vizuri niwakumbuke, munikumbuke katika matoleo yenu. So hiyo ni sababu moja kuu kwa nini ni vizuri ujihusishe na matoleo ya fungu la kumi. Kwa sababu gani? Ni njia moja ya kumkumbuka Mungu katika matoleo yako. Ile hekima amekupa, ukipata mshahara chomoa kitu, mkumbuke Mungu. Ile afya njema amekupa, ukipata mshahara chomoa kitu, mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So na fungu la kumi inahusisha nini haswa? Tumepeana sababu ya kutoa, tukasema ni kwa sababu ya ile nguvu Mungu amekupa, unarudisha shukrani 10%. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo kuu kabisa ama ni vitu gani vinahusisha fungu la kumi? Very simple and very clear. Fungu la kumi inahusisha mapato yako yote, mapato ya biashara, mapato ya mshahara, ni mavuno ya mimea, ni mazao ya mifugo, ni kibarua umefanya siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki moja, ukapewa kakitu, ni mtu amekupa zawadi. So kila mapato ya kila aina ambayo haukuwa nayo na umeipata, ni vizuri umkumbuke mwenye pesa. Na mwenye pesa si bosi wako Jumaa, mwenye pesa si supervisor wako, mwenye pesa ni Mungu mtakatifu. Ni vizuri umrudishie shukrani. Ile siku ataamua upate kansa, ulazwe for 6 months, huo mshahara wa mhindi utautamani na utaukosa. So Mungu amekupa nguvu ya afya na nguvu ya hekima kutafuta pesa, mbona usimkumbuke? Bwana Yesu asifiwe. So fungu la kumi inahusisha tu mapato yako basi ambayo yanaingia. Aina nyingine ya matoleo ni sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani inahusisha mambo ya kale ambaye Mungu amekutendea, ama ukipenda makuu ya Mungu. Zaburi 77:11 tusomewe kwa jina la Yesu Kristo ili tukonfirm kwamba mambo ya kale ndiyo sadaka ya shukrani inahitaji. Vitu ambavyo Mungu amekutendea kale ni vizuri pia umkumbuke. Ni mke mzuri, ni watoto wazuri Mungu amekupa, ni nyumba nzuri, ni biashara nzuri. Zaburi 77:11 tusomewe Kwa jina kumbuka matendo ya Bwana, nami nitayakumbuka maajabu ya kale. Bwana Yesu asifiwe. So yale mambo yote miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, tangu uzaliwe mpaka sasa hii, ni vizuri mara kwa mara unakumbuka Mungu kwa maisha yako, kwa mambo ya kale. Lakini Mkristo aliyekomaa vizuri, Mkristo aliyeshiba ufunuo vizuri, hawezi mshukuru Mungu kwa mambo ya kale kupitia mdomo peke yake. Ikiwa wewe unamshukuru Mungu kwa mambo ya kale makuu ya Mungu kwa kupitia mdomo, basi wewe ni mchanga wa kiroho. You are still a baby in the spirit of salvation. Mkristo aliyekomaa vizuri hawezi mkumbuka ama hawezi mshukuru Mungu kwa mambo ya kale kwa mdomo peke yake. Zaburi 50:14 imetupa mwelekeo jinsi ya kumshukuru Mungu kwa mambo yaliyopita. Ni maisha mazuri, ni kazi nzuri Mungu amekupa, ni mahusiano mazuri, uko na amani, uko na afya, mwezi hujaisha haujakuwa mgonjwa, kazini unaishi na watu vizuri, mambo mazuri mtaani yanaingiliana. So ni vizuri mambo yote yaliyopita, kuanzia utoto wako, ujana wako, kazi yako, biashara yako, ukumbuke kwa kumtumainia Bwana kupitia shukrani. Zaburi 50:14.
Zaburi 50:14 inasema, mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizieni aliye juu nadhiri zako.
Mtoleeni Mungu dhabihu za shukrani. Shukrani Jumaa ni past tense. Tumeambiwa sitayasahau makuu ya Mungu ya kale kupitia dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Aina nyingine ya matoleo ni dhabihu ya ibada. Ibada kama hii. Na ibada ni nini? Ibada si watu 20, ibada si watu 50. Ibada ni Yesu alisema wawili ama watatu wakusanyikapo kwa ajili ya jina langu, basi niko ndani yako. So ibada ya yoyote ambayo mnakusanyika kwa ajili ya Yesu ni vizuri ubebe sadaka. Ile siku mtume utapigiwa simu na Jumaa, uende kwake mkaombe, usiende mkono mtupu. Beba kakitu. Kwa sababu gani? Munaenda kwa ajili ya jina la Yesu. Kama ni kwa ajili ya sherehe, sadaka usibebe. Kama ni kuangalia movie, sadaka usibebe. But kama ni kwa jina la Yesu ili muombe, beba sadaka. Deuteronomy 16:16. Kumbukumbu la Torati 16:16 imetupa mwelekeo wakati unaenda kwa ibada inafaa ufanye nini. Ni vizuri tufunguane ili ukitoka hapa mambo yote kuhusu matoleo yawe katika kinywa chako, nafsi yako na roho yako kwa ajili ya kutekeleza. Ibada yoyote ambayo unaenda kwa ajili ya Yesu Kristo, usiende mikono mitupu. Inaitwa sadaka ya ibada. Ibada ni 2 or 3 people gather in my name. Deuteronomy 16:16. Wala usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wewe unaenda mbele za Bwana, ni Jumapili, ni ushirika wa katikati wa Ijumaa, wa Jumanne, ni Sunday, alafu unaingia mikono mitupu. Na ushaambiwa usiende mbele za Bwana mikono mitupu. So mtu yoyote anayeenda kwa ibada yoyote, ni ya Friday, ni ya Tuesday, ni ya Sunday, mikono mitupu, basi bado wewe ni mchanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka nyingine inaitwa sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mbegu inahusisha mambo yajayo. Tuko pamoja? Sadaka shukrani ni makuu yaliyopita. Sadaka ibada ni kwa ajili ya leo, Friday na Tuesday. Sadaka ya mbegu ni kwa mambo yanayokuja. Future tense. Ni future tense ama future events. Future events. Leo hii mkulima akipanda mbegu hapandi kwa sababu alivuna jana, anapanda kwa sababu gani? Anatarajia atavuna miezi mitatu kama ni mahindi, Kama ni mihogo, ni miezi mingapi Juma ukipanda mihogo? Kama ni mnazi, madafu, mwaka mzima. Kama ni mti wa mbuyu, nasikia hiyo ndo long term, inachukua muda kumea. So hii sadaka Yesu Kristo alitumia mfano wa mpanzi anayepanda na kutarajia. So ukiambiwa panda mbegu, si mambo yaliyopita, ni mambo nayo tazamia. Galatians chapter 6 verse 7. Ukitazamia kwenda Amerika, unamshukuru Mungu in advance, unapanda mbegu. Ukitazamia Mungu kwa ajili ya kitu fulani ambacho unakitazamia kwa muda mrefu, ni bibi mzuri, ni watoto, ni vizuri ufate maandiko. Galatians 6:7, Wagalatia 6:7. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo. Mte Mungu adhihakiwi, chochote ambacho utapanda ndicho utavuna. Na katika mfano wa parable Yesu alipeana kuhusu mpanzi, alipeana mambo ya jinsi mpanzi anapanda mbegu alafu anatazamia. Hiyo story ni ndefu, kwa leo sitagusa, lakini hiyo Galatia imetupa a full version. Whatever you sow you shall reap. Unachopanda ndicho utavuna. So kila kitu ambacho unatazamia Mungu akubariki kuhusu maisha yako, ni vizuri uitolee sadaka. Na hiyo sadaka inaitwa sadaka ya mbegu. Sadaka ya mwisho kabisa inaitwa first fruits. Kwa Kiswahili, Pastor Beatrice, first fruits. Malimbuko. Aha, asante. Malimbuko ni sadaka ambayo kwa mfano hujawahi pata kazi, alafu ni mara yako ya kwanza umepata kazi. Kulingana na maandiko, ule mshahara wako wote wa kwanza, it is your first fruit. So kumaanisha ni mapato ambayo hujawahi yapata, it is your first time tangu umalize form 4, class 8, ama uache kazi, ama uache shule, sorry. It is your first salary in your life. The first fruit, yani matunda ya kwanza umepata kwa ajili ya shughuli zako za kimaisha. Hujawahi kuwa na biashara, ukaanza biashara, faida ya kwanza unayopata, hayo ndo malimbuko. Ni faida 2,000 yote kanisani. Kwa sababu gani? Ni maandiko. Sasa faida ni maandiko. Hujawahi pata kazi, umepata kazi, mshahara wako ni 30,000, wote madhabahuni. Story ya rent, Mungu atakusaidia. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walisema, Yesu, mafundisho yako ni magumu, ni nani atayafata? The teachings of Jesus Christ are very hard. That's why very few can follow them. Those who are mature spiritually, waliokomaa kiroho ndio wako na uwezo wa kugharamika kufata sheria za Mungu. Kwa sababu gani? Sio rahisi. Hujawahi pata kibarua, umepata. Umepewa shilingi 7,000. That is the first fruit, yote kwa madhabahuni. Then from the second salary you shift from first fruits to tithe. Na pia Peter alisema, Paulo, your teachings are very hard. Imagine Peter alikuwa ni one of the best teacher of the word. Alikuwa ameshika neno, lakini alikubali kwamba kweli ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. So hayo ndo aina tano za matoleo ambayo tumekumbushana. Mnajua, lakini tumekumbushana ili waliolala waamke. Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna makosa fulani ambayo Wakristo wengi, sio kila Mkristo, lakini baadhi ya Wakristo ambao wanafanya wanapojihusisha na matoleo. Na haya makosa ukiendelea kuyafanya, basi safari yako ya matoleo itakushinda. Na haya makosa si hapa, makanisa mengi sana hufanya haya makosa wakati wanajihusisha katika matoleo. Na mojawapo ya makosa, Mkristo yoyote anayetoa matoleo akitarajia baraka, umepotea. Any Christian that give To expect blessings from God according to the Bible, you are lost. Kwa sababu gani? Hatutoi kwa ajili ya tunatarajia baraka. Baraka si department yako. Baraka department ya Mungu. Kazi yako ni kutoa. Kwa sababu gani? Ni sheria. Lakini kama wewe ni Mkristo ambaye unatoa na lengo lako kuu ni kutarajia baraka, safari hii itakushinda. Kwa sababu gani? Saa zingine baraka za Mungu huchelewa. Mwaka mmoja uone kitu na unatoa, mwaka wa pili uone kitu na unatoa, mwaka wa tatu zi. So ikiwa unaendeshwa na baraka, utaacha kutoa. Kwa sababu gani? Unafikiria kwamba ukitoa leo, wiki moja baraka imeingia. So inafaa tubadilishe malengo yetu ya kutoa, isiwe baraka. Hatumtongozi Mungu kwa matoleo, ati wacha nitoe alafu atanipa. Hiyo ni akili ya kutongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtongoza msichana huwa unagharamika, lakini Mungu hatongozeki. Ati wacha nitoe kwa sababu nimeambiwa nitabarikiwa. Abrahamu alisubiri baraka za Mungu miaka 25. Sasa ikiwa Abrahamu lengo lake kuu ilikuwa ni baraka, zile dhabihu zote alitoa kati ya 1 year 25 years, ilikuwa kitambo alivunjika moyo, lakini alisubiri for 25 years ndo baraka ikaingia. So sisi kama Wakristo inafaa tuwe na lengo gani wakati tunatoa, ili safari hii ya Ukristo isitushinde ya matoleo? Psalms chapter 19 verses 7 to 8. Zaburi 19 7 8. Hilo ndilo inafaa lengo lako kuu la kujihusisha na matoleo kanisani. Na ikiwa wewe lengo lako kuu unatoa ukitazamia baraka, basi safari hii itakushinda. Kwa sababu gani? Wakati mwingine baraka za Mungu zinachelewa tena sana, tena sana, na usipobarikiwa, mtoto wa Mungu, utaacha kutoa. Kwa sababu gani? Hilo ndiyo lengo lako kuu. Ni kama unajaribu kumtongoza Mungu, nikutolee nibariki, usiponibariki sitoi. So leo hii tubadilishe malengo yetu. Usitoe ukitarajia baraka, hiyo si kazi yako, hiyo mwachie Mungu. Kazi yako ni Zaburi 19 7 8.
19:7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. 8. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia
moyo wa Mungu, alafu ufurahishe pia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hilo ndiyo lengo lako kuu, hata baraka za Mungu zichelewe, hautavunjika moyo wakati wa kutoa. Kwa sababu gani? Lengo lako kuu ni kufurahisha moyo wa Mungu na moyo wako, na utakuwa na amani. Kwa sababu gani? Umetimiza mapenzi ya Mungu. Hata ukilala utang'orota. Kwa sababu gani? Umefurahisha moyo wa Mungu, and that is your main aim why you should give. But ikiwa wewe ni nipe nikupe, utachoka. Kwa sababu gani? Sometimes the blessings of God will take time to come in your life. Na Wakristo wengi wameshindwa kusubiri baraka za Mungu. Galatians 6:16, pia tumepewa umuhimu wa kutii na kufurahisha moyo wa Mungu. Wagalatia 6:16. Bado tunathibitisha makosa Wakristo wanaofanya wakati wanatoa, na tumesema Mkristo yoyote anayetoa kwa ajili ya kupokea baraka, basi umepotea. Galatians 6:16. Asante. Ukiburudisha moyo wa Mungu, ukifurahisha moyo wa Mungu, maandiko yanasema utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo amani ni Mungu anayeachilia straight katika moyo wako. Sababu gani? Umempendeza yeye. Na kwa hakika Safari ya kutoa haitakushinda. Kwa sababu gani? Lengo lako kuu ni kufurahisha moyo wa Mungu. Baada ya hapo utakuwa na amani. Na ni lengo la kila mwanadamu, ni lengo la kila mwanadamu hapa duniani awe na amani. Bwana Yesu asifiwe. So tafadhalini tubadilishe lengo lako kuu la kutoa, isiwe kubarikiwa. Mwenye baraka mwachie Mungu, si kazi yako kujua ni lini utabarikiwa. Lako ni kufurahisha moyo wa Mungu basi. Na ukifuata hiyo njia, nakwambia safari ya matoleo haitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kosa lingine ambayo Wakristo hufanya wakati wanajihusisha na matoleo ni unaabudu hapa lakini unatoa matoleo yako mahali pengine. Unaabudu Kikambala, unatoa fungu Kilifi. Unaabudu Kikambala, unatoa fungu la kumi Bamburi ama Malindi. Na hapa naongea kuhusu washirika. Maana mshirika ni mtu anayeshiriki mahali fulani. Leo hii Neema ni mgeni, so kuna matoleo mengine kwake hayamhusu, lakini kama mshirika ni vibaya sana unaabudu hapa lakini sadaka ya fungu unapeleka Changamwe. Unaabudu hapa lakini kuna pasta wako Matsangoni, unamtumia fungu huko. Unaabudu hapa, ni vibaya sana unaabudu hapa lakini sadaka ya fungu unapeleka Changamwe. Unaabudu hapa lakini kuna pasta wako Matsangoni, unamtumia fungu huko. Unaabudu hapa lakini kuna kuhani wako Pala Kumi. Bwana Yesu asifiwe. So ni makosa, wewe ni mshirika hapa lakini matoleo unatoa nje. Swali ni matoleo gani ambayo unaruhusiwa tu kutoa nje? Ni sadaka ya ibada. Kama leo, kwa mfano leo hii Neema amekuja hapa, si vibaya kutoa sadaka ibada hapa, lakini fungu la kumi na sadaka ya shukrani na malimbuko na mbegu inafaa utoe pale ambapo madhabahu yanakulisha. Kwa hivyo sadaka tu ya ibada ndo naruhusiwa. Ukienda Malindi Jumapili, toa sadaka huko. Ukienda Mavueni, toa huko. Ile siku Muthomi utaenda Meru Lare, usitume sadaka kwa Pastor Beatrice, toa kwa Lare kule. Lakini fungu la kumi, sadaka shukrani, malimbuko na mbegu, yale madhabahu yanayokulisha ndio inafaa utoe sadaka hapo. So ikiwa wewe ni Mkristo unaabudu hapa, lakini fungu lako, shukrani na mbegu inaenda mahali pengine, basi umepotea. 1 Corinthians chapter 9 verses 13 to 14. Tunataka tuthibitishe wanaotoa sadaka mahali pengine ili hali wanashiriki hapa. Ni makosa makubwa, umepotea. 1 Corinthians chapter 9 verses 13 to 14. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo ili tufunguliwe.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13 inasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahimidiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu?
Rudia tena.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wamhudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubiriao Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Asante. Katika hivi vifungu viwili imeongea kuhusu wanaokilisha katika madhabahu, wale kwa hayo madhabahu. Verse 14, wahubiriapo kwa Injili, riziki yao inatoka kwa Injili. Hapa kanisani unalishwa, unapewa ufunuo, Ibada ikianza mpaka ikiisha, kuna mambo mengi hapa mbele umelishwa na madhabahu, kuanzia praise and worship, wameimba, wamesweat, umebarikiwa. Watoto wameimba, wamesweat, moyo wako umebarikiwa. Kwaya ya wamama imeimba, wamesweat, umebarikiwa. Shuhuda zimetolewa hapa kwa madhabahu, umebarikiwa. Ufunuo, neno, mahubiri tumekulisha, umeshiba neno. Sa ili madhabahu ya hapa ya kufaidi, ni vizuri ujiunganishe na haya madhabahu kupitia matoleo. Kwa sababu gani? Tumeambiwa anayelisha madhabahu hula kwa madhabahu. So ukitaka kula matunda ya haya madhabahu ni vizuri ujiunganishe na verse 14 inasemaje? Waihubiriao injili wapate riziki yao kwa injili. Very simple and very clear. Asa ole wako unayehudumiwa hapa kimadhabahu na unatoa matoleo nje, utahangaika mpaka ile siku utapata ufunuo. Sadaka ya ibada peke yake unaruhusiwa kutoa nje kama wewe ni mshirika, lakini fungu la kumi na sadaka, yale madhabahu yanayokulisha kula hapo. Wanaohubiri wale kwa riziki ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 13:17, bado tuna thibitisha kwamba ni makosa kuwa mshirika hapa, lakini fungu lako na shukrani na mbegu na malimbuko inaenda kwa madhabahu nyingine. Hebrews 13:17.
Waibrania 13:17 inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaookota hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Asante. Waheshimu na uwanyenyekee, watiini na uwanyenyekee kwa wanaowaongoza, yani wachungaji, viongozi, makuhani, maaskofu, wote ambao wamepewa mamlaka ya Mungu ya kuombea roho yako usiku na mchana. Na tukaambiwa ili wafanye hivyo na furaha, ni vizuri kila shughuli ambayo inahitajika kwa madhabahu iwe. So ili mimi nikuombee ubarikiwe, ufunguliwe, ni vizuri matoleo yako uyale kwa madhabahu yako, ambayo madhabahu yako ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuvuna matunda ya madhabahu yako, jiunganishe, gharamika na madhabahu ya hapa. Injili iko na gharama na pia kutoa kuna gharama. Tumalizie na 1 Corinthians chapter 9 verse 18. 1 Corinthians chapter 9 verse 18, ili tunatoboa makosa wanaoshiriki hapa, lakini matoleo yao yanaenda nje. 1 Corinthians chapter 9 verses 18.
Wakorintho wa kwanza 9:18 inasema, basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili.
Asante. Kuna kitu kwa kizungu inaitwa rhetorical question. Ni swali ambalo halihitaji jibu. This was one of them. Paulo anasema ili nitimize malengo yangu kama mchungaji, lazima nigharimike katika injili yangu. Na ili wewe ubarikiwe na injili hii, pia wewe gharamika na matoleo yako. So kila mtu ana gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na 1 Corinthians 10:18. Hiyo pia ilikuwa ni rhetorical question. Ni Paul alikuwa anauliza, tangu lini ukafaidi kwa madhabahu usio yatolea dhabihu? 1 Corinthians 10 18.
Wakorintho wa kwanza 10:18 inasema, waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu. Je, hawana shirika na madhabahu?
Asante. That was a rhetorical question. Paul aliuliza akasema, tangu lini madhabahu yakatenganishwa na dhabihu? Haiwezekani. That is exactly what Paul was asking in form of a question. Tangu lini dhabihu na madhabahu zikatenganishwa? Haiwezekani kamwe. Asa ole wako unayedhania kwamba ukishiriki hapa ama ushiriki kule alafu utoe huku, you are wasting your tithe. The altar ambayo inagharamika kwa ajili yako hapo hapo ndo inafaa ukule hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nao nikimalizia, kwa nini Wakristo wengi wako na ugumu wa kutoa? Si uchumi, si bottom up, si mambo na Ruto wala Gachagua. Hapana. Limuuliza Mungu, nipe jibu tu moja, mbona Wakristo wengi duniani wanashindwa kugharamika kujihusisha na matoleo kanisani? Nikamwambia Mungu, nipe tu jibu moja nzuri ambalo nitasema mbele ya watu wako. Mungu akasema sababu moja kuu mbona Wakristo wengi wana Mungu akasema sababu moja kuu mbona Wakristo wengi wana ugumu wa kutoa ni fungu la kumi, ni sadaka ya mbegu, sadaka shukrani, ni malimbuko ama sadaka kawaida. Ni Matthew chapter 26 verses 6 to 10. That is the only reason why many Christians don't give in any form of offering. That is one of the best reasons that Jesus gave. Matthew 26 from verse 6 to 10. Alafu tumalizie.
Mathayo 26:6 inasema, naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma. 7. Mwanamke mwenye kibweta cha mahamu ya thamani kubwa, marhamu ya thamani kubwa, alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani.
Marhamu.
8. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? 9. Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. 10. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Asante. Yesu alikuwa ameketi maeneo fulani na wanafunzi wake. Msichana mrembo akaja na mafuta ya marhamu. Wangapi washaisikia mafuta ya marhamu ni gani? Ukienda kwa mtandao, it is one of the most expensive oil in the world. Very expensive. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mafuta ya marhamu, huyo Yesu, not Yesu, huyo mwanamke akaenda pale Yesu alikuwa, akayamimina yote kwa Yesu. Alipomimina tu, the first response ambayo wale wanafunzi walisema, you've wasted that oil. Ungeenda nje tu uuze upate pesa. Kwa nini upotovu? Angepeleka nje auze apate pesa. Yesu akasema hapana, huyu amefanya jambo jema kabisa hapa duniani. Marhamu ni dhabihu, ni kama dhabihu. Na huyu mwanamke alijua madhabahu ya Yesu ndiyo madhabahu yanayomlisha, ndiyo atakayomwokoa. Akamwaga yote kwa kichwa cha Yesu. Wanafunzi wakasema, you've wasted that oil, umeharibu hiyo oil, umewaste. Ungeenda nje uchape dili, uuze oil upate pesa. So sababu moja kuu why Christians don't give, wanahisi ya kwamba zile pesa zao Watazitumia kwa mambo mengine ya thamani, wafaidike, na wanaona wakileta hapa ni kama waste. Heri nitumie 1,000 yangu niende Quickmart nifanye shopping jinsi walivyosema. Si angeuza tu apate pesa, mbona ame waste kwa madhabahu ya Yesu? A very expensive oil ame waste. Ungeuza bwana hiyo upate pesa. Yesu akasemaje? Hapana. She has done one of the greatest thing in the world. That is verse 10 inasema hivyo. So watu wengi wakipata pesa wanaona kwamba wakileta hapa ni waste. Heri hiyo 5,000 uende Naivas ufanye shopping ya nguvu ujaze kabati lako. Heri hiyo 2,000 ukanunue dera nzuri kama 10 hivi marikiti. Heri hiyo 10,000 ukanunue simu ya nguvu ukae nayo. Why you think it is a waste when you use your money in the altars of God? So you prefer going outside and doing your own things. Umpate mshahara 50,000, hiyo 5K uona ni waste na kuja hapa. Heri niende nje nikanunue shopping, ninunue gas, ninunue simu mpya, dera, viatu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo shida ya Wakristo wengi. They think it's a waste giving to church. Instead, they go outside and buy expensive things for themselves. Na Yesu amesema mwenye anafikiria hapa ni waste amepotea. But verse 10 inasema mwenye anafikiria si waste, yeye ndo amefanya jambo jema. Now, before nimalize na point ya mwisho, Philippians chapter 4 verses 15 to 17. Philippians chapter 4 verses 15 to 17. Alafu kwa pamoja niunganishe na hiyo point ya Wakristo wanaohisi kwamba wanapoteza wakileta sadaka kanisani, ni heri wafanyie mambo yao wenyewe huko nje. Ni heri aende out, ni heri akanunue kuku, ni heri akanunue dera, ni heri akanunue simu kali, lakini asiwaste kanisani. Philippians chapter 4 verses 15 to 17.
Wafilipi 4:15 inasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. 16. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nikitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Asante. Mungu akubariki. Kati ya yale makanisa yote ambayo Paulo alikuwa akihubiri, alisifu tu kanisa moja, kanisa la Wafilipi. Hata akasema nilipoenda Wathesalonika bado mlituma sadaka zenu kwa ajili ya gharama yangu na mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. All the churches that Paul preached, alisifu moja tu, Wafilipi. Na gharama zote za injili, sadaka za Wafilipi ndiyo zilisukuma injili ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu fulani, mbona nimesema hiyo verse? Wacha niseme hichi kitu alafu nimalizie na ile ya marhamu alafu tufunge. Kuna mshirika fulani la Sunday tulikuwa tunatia naye story hapa tu, akaniambia, mchungaji, shukuru Mungu uko na kazi ambayo inakupa mshahara. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kama ingekuwa unategemea sadaka za hapa ungelala njaa mchungaji. Kama ungekuwa unategemea matoleo ya hapa Hata nyumba ungefungiwa. Lakini shukuru Mungu uko na mshahara. Watoe wasipotoa uko sawa. Kuna wachungaji wengine wanaitwa full time pastor, wako na shida kweli, ama full time priest, ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni wako kanisani. So akaniambia shukuru Mungu una kazi, otherwise hii sadaka ungelala njaa mchungaji. Nikasema nashukuru Mungu niko na kazi. Wacha nimalizie na yale mafuta ya marhamu. Mafuta ya marhamu inaashiria dhabihu nzito, dhabihu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mpaka wanafunzi wa Yesu walisema, mafuta angeuza Bwana kule nje apate pesa nyingi. Na ukitoka hapa, kwa wale wako na Google la Kiswahili, just Google the most expensive oil in this world ni marhamu. Na huyu mwanamke aliyamimina yote kwa madhabahu ya Yesu, kwa kichwa cha Yesu. Kichwa inamaanisha kiongozi anayekuongoza. Asa wewe unahisi ya kwamba ukitumia fedha zako unajifahidi, unahisi ya kwamba ukitoa hapa una waste. Langu ni kupa ufunuo, lako ni kutii maandiko.